Ikiwa ni siku ya kusherehekea vijana kote duniani, na hapa kaunti ya Mombasa basi tamasha hili limeweza kuandaliwa na kaunti pamoja na mashirika kadha wa kadha ikiwemo Swahili Pot, vile vile Dayo pamoja na Big Ship na mashirika mengineyo ili tuweze kuwaleta vijana pamoja kwa kusherehekea na kuadhimisha siku hii. Ikumbuke ya kwamba tamasha hili limeweza kuanzia pale Sabasaba, ikiwa ni sherehe ya kipekee, maana si kama zile za kawaida ambazo zilikuwa na gwaride, lakini hii ilikuwa na mzizi na mziki wa kisasa ambapo vijana wameweza kujivinjari kwa muziki, wameweza kupiga mayowe, wameweza kujifaidi vizuri. Lakini kwa sasa tuko hapa Tononoka Hall ambapo viongozi kadha wa kadha kutoka serikalini pamoja na viongozi pia wale wa mashirika wameweza kufika hapa na kuweza kuwanasihi vijana, kuwapatia kauli mbiu ya siku, ambapo wengi wa viongozi wamekuwa wakiwahamasisha jamii ama kuhamasisha vijana ya kwamba hii leo ijapokuwa ni siku ya kuadhimisha siku ya vijana duniani, lakini wako hapa kuweza kupigana na janga la mihadarati. Kuna baadhi ya viongozi kama vile Salim Mwakuricha ambaye ameweza kusema ya kwamba janga la mihadarati kwa sasa limekuja kwa kasi mno, hivyo basi ameweza kuwanasihi vijana waweze kutumia njia mbadala katika kufanya starehe zao. Lakini yote hayo pia hakusahau kuna miradi kadha wa kadha ambayo ameweza kuisema ya kwamba serikalini imeweza kuandaliwa na yote itakuwa ni ya kuwafaidi vijana. Mtazamaji, endelea kutegea, kumbuka hii ni Dayo Radio. Tunaweza kukuletea haya yote kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram Dayo Radio. Mimi ni Hafsa Juma.